Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul makhluqat wa ala alihi wa ashabihi alladhina ma dayya'u azmana wal awqat. Amma ba'd. Leo kabla ya kuanza darasa tunakumbusha michango yetu imefikia 3,341,000. Bado tuko mbali kwenye kupata vifaa. Tunawaombeni, tunawaomba sana wale ambao wanapenda kuchangia waendelee kuchangia. Somo letu la leo tunazungumza urafiki wenu umepitia vigezo gani? Au tuseme urafiki wetu umepitia vigezo gani? Urafiki wetu umepitia vigezo gani? Au urafiki wangu mimi na wewe umepitia vigezo gani? Yaani mpaka wewe unaamua mimi niwe rafiki yako. Kuna vigezo gani ulipitia? Yaani kuna vitu gani vilikupata hapo mpaka ukaamua kwamba niwe rafiki wa Sungusungu? Au wewe na rafiki yako mlipitia vigezo gani? Yaani vigezo gani mpaka mkafikia hapo? Urafiki ni kitu kikubwa sana. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-akhillau ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Al-akhillau ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Wale waliopendana katika njia za maasi, wale waliopendana katika njia za maasi, siku ya Kiyama wao kwa wao watakuwa ni maadui, ila wale waliopendana katika njia ya haki. Kwa hiyo Kiyama, maadui, marafiki waliokuwa katika maasi, nyewe ni marafiki wa kutoa ofa za pombe, ni marafiki wa kukutanisha watu watoe rushwa, ni marafiki wa kutengeneza danguro, ni marafiki kwenye maasi. Siku ya Kiyama mtakataana, mtakataana. Lakini marafiki wa haki siku ya Kiyama, Surati Shuara aya 100 na 101, watu watasema famalana min shafi'in wala sadiqin hamim, mbona sisi tumekosa mtu wa kutuombea na wala hatuna rafiki anaweza kutuhurumia na haya mateso ya leo. Kuna watu watalalamika Kiyama baada ya kuona wale waliokuwa marafiki duniani hapa wanaombeana shifaa, wanaombeana shifaa, wanaombeana kunusurika na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakiwa kwenye urafiki mzuri duniani, ikatokea mmojawapo Kiyama amefaulu, amepata viwango vinavyotosheleza, atatoa sehemu kumpa mwenzake ili na yeye afike katika daraja ya kuokoka. Subhanallah. Sasa swali la darasa letu la leo, urafiki wetu, yani mimi na wewe au wewe na mtu mwingine au kikundi na kikundi, umepitia daraja gani mpaka kufikia urafiki? Mimi yuko mtu mmoja ni rafiki yangu sana sana, ni rafiki yangu sana, yuko mbali, yuko mbali, hatujapata kuonana hivi live, hatujapata kuonana, lakini wallahi thumma wallahi tuko kama ndugu. Haifiki asubuhi tumesalimiana, haumaliziki usiku tumeagana na kusalimiana kujuana za kushinda. Na yuko mtu mmoja ni rafiki yangu, alinifuatilia zaidi ya miaka miwili, zaidi ya miaka miwili, akaanzisha urafiki. Sasa wewe wa kwako ukoje yani? Sasa nataja vigezo, nataja vigezo na nitataja na kitabu. Maana watu wengine wanasema sasa Sungusungu siku hizi mbona hata utaji vitabu?
Basi nikikumbuka mawaidha na kitabu nitakuwa naandika. Nisipokumbuka basi chukueni hivyo bila kachumbali, kavu kavu. Kigezo cha kwanza ambacho mtu anatakiwa apitie, kuna kitu kinaitwa atajanusu. Atajanusu, kuchunguza mfanano. Atajanusu, kuchunguza mfanano, kwamba mimi nataka nifanye urafiki na Ustadhi Mansuri, tunafanana kwa jambo gani? Mnafanana vipi? Ni vipengele gani ambavyo mnafanana? Usiseme tu kwa sababu Sungusungu ni mwanaume na mimi mwanaume. Atajanusu, kuna kipengele cha kufanana. Mnafanana kwa jambo gani la kheri? Tunaswali wote msikiti mmoja. Huwa tunaenda kusalimia wagonjwa hospitali. Bana, mimi nikija nakutana sana hospitali bwana, Mwenyezi Mungu mnafanana kwenye kitu gani? Mlifanana kwenye nini? La kwanza hilo. Kipengele cha kwanza ni hicho. Urafiki wetu umepitia vigezo gani? Sababu urafiki ni ibada, lazima ujue. Watu wengi wanajua ibada ni kusali. Kuwa na rafiki mzuri umo ndani ya ibada tayari. Kwa hiyo tajanus. Ya pili, almuwasalatu. Almuwasalatu, kuwepo na kitu kitakachowaunganisha cha kheri. Kwanza ni kufanana, mfanane kwenye jambo la kheri, mfanane, sio mfanane jinsia. Mnaweza mkawa watu ni jinsia mbili tofauti, lakini mkawa mnapendana. Sizungumzi mapenzi kwa maana mapenzi basi ya kutana kimwili, la. Na lazima ujue kuwa maswahiba ni ibada, ujue hilo. Kwa hiyo almuwasala, mwe na kitu kitakachowaunganisha. Kwanza mna jambo gani mnafanana, halafu pamoja na kufanana, maana kama mimi nasema mimi na marafiki, na wewe hapo ulipo utakuwa na marafiki wengine wako nchi za nje, hamjaonana, lakini kuna kitu mmefanana, halafu kuna kitu kinachowaunganisha cha kheri. Mnaunganishwa na nini? Ila pili, ulipitia kuangalia kwamba mimi nataka nifanye urafiki na Profesa Sadi, lakini yule bwana ni profesa, mimi ni mtu wa mtaani, tutaunganishwa na nini? Inawezekana Profesa Sadi anaswali na wewe unaswali, hiyo ni swala. Sasa kuna kitu gani ambacho kitakufanya wewe na Profesa Asadi muungane? Ni kitu gani? Nataka kusoma kwake. Ni mawaidha anayoyatoa. Ni mwepesi kutembelea watu. Akiwa mwenzako ana hivyo, wewe una nini ambacho vitakuwa vinawaunganisha? Kiungani chenu ni nini? Mimi bwana nikitaka usia bwana fulani bwana, kimewaunganisha hicho. Na yeye kwako ni nini? Yaani urafiki huwa sio eti mmoja ananufaika na mwingine afu mmoja anufaiki. Huo sio urafiki. Pamoja na kwamba huwa inatokea hiyo pia. Huwa inatokea hiyo. Kwa hiyo almuwasala, umeangalia kitu gani kinawaunganisha? Hiyo ni ya pili. Ya tatu inaitwa almuanasatun. Almuanasatun, kufungamana na kujuana kwa nyoyo zenu. Urafiki sio kitu kirahisi eh? Almuanasatun, yani kupata wema na kuunganishwa na nyoyo zenu. Watu wengi wanafikiri eti urafiki eti ni nani? Nyoyo zenu zinapatishana wema. Yani huyu akipata jambo linalomhuzunisha, wewe pia unahuzunika. Almuanasa, Umesha jipima kwamba mimi kwa huyu, yani jema lake linanifurahisha, na akipata na mtihani inanihuzunisha. Hata kama yeye hajakwambia, lakini ukimwangalia tu unaona huyu kama hapa nyumbani kwake hapaliki asubuhi hapa, huwa hapanyweki chai asubuhi hapa. Hiyo ya mwenzako kutokunywa chai, huyo rafiki, wewe inakuhuzunisha kwa moyo wako, hata kama yeye hajakwambia inakuhuzunisha. Au mwenzako anapopata jambo la kheri, hata kama hajakwambia, wewe moyo wako unaweza kufikiria hilo jambo la kheri ulipata likakufurahisha. Inaitwa almuanasatun, kuzungumza kwa nyoyo. Kuzungumza kwa nyoyo. Huyo mtu ambaye anataka uwe urafiki yako, nyoyo zenu zinaweza kuzungumza. Isiwe mnazungumza nyewe kwa maneno, lakini nyoyo zinakataa. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuwa ni rafiki ya mtu, lakini huko kwenye moyo huku kuna kitu anamdhamiria ndugu yake, huyo rafiki yake sio cha kheri. Unafanya urafiki na mtu lakini unakusudia kutembea na mumewe. Yaani huku kuna vitu ambavyo vilishawaunganisha, tabia zenu zinafanana, lakini nyoyo zinakataa. Unafanya urafiki na mtu lakini kumbe urafiki wenu unataka kusudia kutembea na mkewe. Yaani hicho ndo moyo wako una nani? Unafanya urafiki na mtu lakini yeye akiwa na simu nzuri, wewe una kitochi, unaona huyu rafiki yangu mbona hanijali? Urafiki huwa hauko hivyo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa almuanasa, ni kupatiana kheri kwa kutumia nyoyo zenu. Moyo wako unaweza ukamdhamiria mwenzako kheri. Ndio kama kile kisa cha yule mtu mmoja. Unajua hizi mvua zinaponyesha, hizi mvua zinapokuwa zinanyesha maeneo fulani, hupata zikanyesha kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu ya kuwepo baadhi ya watu kwenye maeneo yale. Kwa mfano, wewe unaweza kutembelea sisi kwetu ukaja Mwanza Kilima Hewa, ukawa una jambo la kheri, mvua ikanyesha hapa kwa wewe kuwepo hapa. Na hiki ni kisa mashuhuri kinafahamika. Yuko mtu mmoja alitoka nyumbani kwake kwenda kumtembelea mtu ambaye anampenda, lakini hawajaonana. Yule anayependwa hajaonwa na huyu anayempenda. Lakini huyu kuna kitu kama tulivyosema, kuna kitu ambacho wanafanana na kuna kitu ambacho kimewaunganisha pamoja na kwamba hawajaonana, na nyoyo zao zinatakiana kheri. Kwa hiyo akatoka anaenda mji mwingine kumtembelea rafiki yake ambao hajamuona. Akawa anasikia juu juu huko mbinguni sauti inasema, hilo wingu la mvua hilo, hilo wingu la mvua hilo, lipelekeni liende likanyeshe kwa fulani bini fulani. Huyu anasikia, na huyo fulani bini fulani ndo anayekwenda kumtembelea. Akawa haelewi. Inasema hilo mvua hilo, wanaambiwa wale malaika waliokunyesha mvua wale, lisogezeni liende likanyesha alipo fulani bini fulani kwenye shamba lake pale, lile shamba lake ndio linyeshewe mvua. Huyu bwana alipokuwa anajiuliza hivyo, mara akatelemka malaika katika umbile la binadamu. Akamwambia, wewe naona unastaajabu. Kwanza nataka nikuulize, huko unakokwenda kumtembelea huyo bwana ni ndugu yako? Akamwambia sio ndugu yangu. Una jambo la manufaa unapata kutoka kwake? Sema sina jambo la manufaa, ila mimi nampenda tu kwa jinsi ambavyo alivyokaa na jinsi ukheri yake, mimi nampenda tu. Basi yule malaika akamwambia, basi na mimi nimetumwa kuja kuambia na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anakupenda kwa kumpenda yule. Hichi ni kisa maarufu sana, watu wengi wanakijua. Kwa hiyo mnapokuwa katika urafiki lazima kuna kitu kinaitwa almuanasa, uzungumzaji wa nyoyo zenu. Nyoyo lazima zizungumze. Na hujaona mtu anasema yani ulikuwa umekuja kwangu na mimi nilikuwa nawaza nije kwako.
Kuna wengine wanasema hivyo kinafiki, lakini ni kweli. Au unashika simu unataka kumpigia mtu alafu anakupigia. Mimi sasa hivi nilikuwa nimeshabofya namba yako bwana, kumbe naona nipigia. Vitu hivi huwa vipi? Inaitwa almuanasa, kuzungumza kwa nyoyo. Hicho ni kigezo cha tatu. Kwanza ni tajanus, alafu muwasala, alafu muanasa. Ya nne, kigezo cha nne cha kupitia ili urafiki ufike kuwa ni urafiki, kuna kitu kinaitwa almuswafatu. Almuswafatu. Muswafatu ni ile ikhlasi yako ya kweli ya kumpenda mtu kwa lillah, inaitwa almuswafatu. Ulipompenda mtu kilipita kitu cha ikhlasi lillahi, kwamba unampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kilipita hicho almuswafatu. Ikishapita hiyo, ikishafika daraja ya nne, ikishafika hapo ndio inaingia daraja ya tano, almawadda. Almawadda ndio inaingia sasa yale mazoea sasa. Mazoea, almawadda yanaingia sasa mazoea, ndio unaanza kumzoea, unaanza kufanya hivi, unaanza. Lakini kwanza huku lazima kuna vitu vipite, na lazima ujiulize, haya anayosema Sungusungu kwangu yamepita mpaka kwa rafiki yangu? Kama atakuwa hajapita, utakuwa umeruka kivuli chako. Kama hajapita, utakuwa umekiruka kivuli chako. Ni Kiswahili cha mtaani. Kuruka kivuli, unajua maana yake? Umefanya kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hakuna binadamu anaweza kuruka kivuli chake mwenyewe. Ikishaingia mawada, ndio inaingia daraja la mwisho la sita, almahabba. Inaingia mapenzi sasa. Inaingia mapenzi. Na hapo ndipo Mtume Muhammad SAW alisema, idha ahabba rajulu akhahu falyukhbiruhu annahu yuhibbuhu. Idha ahabba rajulu akhahu, itakapotokea mtu kampenda ndugu yake, rafiki yake, mwandani wake, falyukhbiruhu annahu yuhibbu, amwambie kama ninakupenda. Lakini ili ifikie daraja hii ni lazima yawe ametangulia mambo matano. Umejipima kwenye mizani ya mambo matano ya nyuma. Kama mambo matano ya nyuma hajakuwepo, ukirukia la sita hili utakuwa umeruka kivuli chako, umefanya jambo la muhalu. Na kufanya jambo la muhalu ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo tumeleta hili kuunganisha kwa yule alomwambia mwanae usifanye urafiki na watu watano. Kwa maana hiyo ni kama unataka kufanya urafiki na mtu, lazima uzingatie yale mambo sita, matano, alafu la sita ndio liingie hapo, urafiki wenu utanoga. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.